Wao pia wapo kambini kwa muda mrefu. Sisi baadhi ya wachezaji wetu waliondoka, tuliwapa likizo, lakini baada ya jambo hili tumeamua kuwarudisha na wengine walikuwepo wako kambini. Kwa hiyo mimi binafsi jambo ambalo nalitarajia kesho, tahadhari ni wachezaji wetu kuendelea kujituma na kuamini kwamba kesho, mchezo wa kesho ni wa umuhimu, wasiweke kwenye akili zao ni mchezo wa kirafiki, waeke ni mchezo wa umuhimu ambao tunatakiwa tupate ushindi ili kuendelea kujenga ile kuweka ile nadharia kwamba sisi mwakani tunataka tutoa ubingwa. Kwa hiyo tumesajili vizuri na wao wenyewe wanajua kwamba tumesajili vizuri na tumesajili kwa lengo la kwenda kuwavua mabingwa, kuvua ubingwa kwa bingwa mtetezi ambaye ni Simba. So sisi kesho tutaingia kwa tahadhari zote, tutawaheshimu kama mabingwa, lakini wao wenyewe wanatujua sisi tunapokuwa uwanjani tunacheza kwa namna gani na tunapambana nao kwa namna gani. Kwa hiyo kesho itakuwa ni siku nzuri na kiukweli kabisa tumejipanga kweli kweli, tumejipanga kweli kweli. Wao kama watachukulia ni bonanza, sisi tutachukulia moja kati ya mechi ambayo tutakwenda kuwashtua kidogo kwamba shtukeni, kwa sababu msimu unaanza 2022 2023, washtuke. Naona tutakwenda kuwashtua kidogo kama walikuwa wamelala. So kikubwa ni kwamba tutaingia kwa kuwaheshimu kama mabingwa, lakini ubingwa wao hautufanyi sisi tuka lose control. Ubingwa wao utatufanya sisi tuendelee kupambana ili kutaka kile ambacho sisi tunakihitaji.
Wakati kocha anazungumza pale ni kama alikuwa na wasiwasi kocha wa Simba Queen kwamba ni mechi ya hisani, tutarajie chochote kitakachotokea, hakuna mtu atamani kupata ubingwa na nini.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Unadhani nini kinampa wasiwasi?
Unajua hii mechi haijakuja kwenye maandalizi ya hivyo. Kwa hiyo mechi ya hisani na kocha amezungumza kiufundi zaidi kwamba lolote linaweza likatokea, na yeye mwenyewe anaijua shughuli ya Fountain Princess wapoje wakiwa uwanjani. Kwa hiyo na ndio maana ana hiyo hofu, lakini kiufundi amezungumza kiufundi kwa sababu mpira ni dakika 90, lolote linaweza kutokea. Tunaweza tukashinda, tunaweza tukafungwa, lakini sisi nia yetu ni kwa kama msemaji tunautaka ushindi siku ya kesho. Ni bonanza, ni mechi ya hisani ambayo kuna kitu ambacho kinagombaniwa pale. Kwa hiyo sisi tunataka tuondoke na chochote kitu pale. Kwa hiyo najua ni kwa nini kocha amekuwa ana hofu na kutoa majibu ya moja kwa moja. Kwa hiyo anaelewa kwamba Fountain Princess ni wakali kwa namna gani, ni wazuri kwa namna gani, wana kiwango bora kwa namna gani. Kwa hiyo hilo ndio ambalo sisi tunatarajia kesho, na simlaumu kocha kwa nini ya kutoa majibu sahihi. Anatuelewa vizuri, anatujua vizuri, anaujua mziki wa Fountain Princess upoje, hususan tukiwa tunakitaka kitu. Na msimu ujao waambieni kwamba kombe tunalitaka, sio mechi ya hisani. Tumejipanga kwa mechi ya hisani, tunajipanga kwa ligi kwa ujumla, na ndio maana tunashusha vyuma kila siku, vyuma. Na wale ambao walitarajia kwamba wataondoka, tunaendelea kuongeza mkataba, wanaendelea kula maisha kwa sababu tumeenjoy mwaka jana na huduma zao, na mwaka huu pia tunataka tuenjoy na huduma yao, wakiendelea kuhudumia ndani ya Fountain Princess. So tukutane kwa Mkapa kesho saa 10 kamili, mechi inachezwa pale.
Yaani kombe likiwa linatokea pale, hapana shaka ni kama mlitamani la msimu huu ligi ya wanawake mngelipata, lakini limekuja lingine hili, alafu ni la mechi moja.
Exactly. Kabisa.
Yaani nguvu ya namna gani mnakwenda kuitumia hiyo?
Mimi naona wachezaji ambao wapo kambini sasa hivi wana shauku kubwa sana. Yaani tunataka tuandike historia. Tunataka tuandike historia mpya. Isionekane kwamba tunapoingia kwenye ligi kuu ya wanawake kombe linaonekana ni la Simba Queen tu. Tunataka tubadilishe mfumo, kama ni moja igeuke kuwa mbili, kwamba hili kombe tunashindania wote na tunashiriki wote ligi, na ni lazima kombe liende kwa timu zote. Umenielewa? Na ndio maana sasa hivi tutaitoa ile Yanga na Simba, itabaki tu Yanga na Simba kwenye jina tu, ila itakuja kwenye dabi ya watu wawili, itakuwa ni dabi ya Fountain Princess pamoja labda na Simba ama na Yanga. Tunataka tuwatoe tu, ukate utepe wa mtu mmoja mmoja kwamba wabaki watu. Yupo giant mwingine tajiri wa soka toka Dodoma. Ukiachana na utajiri wa zabibu, basi tuna utajiri wa soka na vipaji vimemwagika pale. Kwa hiyo kesho naamini kabisa wachezaji wetu wana kila shauku ya kutaka kuandika historia mpya kabla msimu 2022 na msimu 2023 haujaanza. Kwa hiyo wana hamu, wana shauku na tunaitaka mechi. Lolote linaweza katokea, lakini mechi tunaitaka. Waje wakiwa na tahadhari, wasije wakasema hatujawaambia. Nikiwa kama msemaji wa makao makuu ya nchi, ni mtu ambaye natoa tahadhari. Waje wakiwa wana tahadhari kubwa, waje wakiwa wakijua kwamba na sisi tumejipanga, na mimi na wao pia watajipanga.
Kesho vyuma vipya tutarajie kuviona, maana nimeona kuna vyuma vipya mnaendelea kutambulisha tu nyie.
Mambo mazuri yanakuja, na pale ni kama ni asilimia chache sana ya wachezaji wetu ambao tumewasajili. Wengi wao bado vyuma vya kutoka nje hatujagusa hata kimoja. Bosi. Yaani nje si hatujagusa hata kimoja. Ndio kwanza, yani hata kimoja. Ndio kwanza tunaanza. Yaani chuma cha nje mchezaji wa nje tuliomsajili hatujatambulisha hata mmoja. Ni mchezaji wa Burundi ambaye tumemuongeza mkataba.
ambaye ni kiungo ambaye msimu uliopita alifanya vizuri sana. Kwa hiyo tumeona kwamba msimu huu pia anahitajika kubaki. Sisi tuna lengo la ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi tukatoa wachezaji wetu muhimu kwa sababu target yetu sana ni kwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Kwa hiyo tumeamua kuwabakisha wachezaji wetu muhimu ambao mwaka jana walifanya vizuri mno na tunahitaji kuendelea kupata huduma yao ya msimu 2022 2023. Kwa hiyo kesho kama kesho hatoki mtu.
Tutarajie vyuma kutoka wapi? Hapa nazungumzia kwenye usajili sasa.
Kwenye usajili hapo.
Tayari Burundi hapo vipi?
Hiyo ya Burundi tumemuongeza mkataba. Vipo vyuma kutoka Kenya, Kongo. Tunarudi tena Burundi hapo hapo. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja. Sisi usajili bado kama ni pazia tumefungua kidogo tu, tunawatisha kidogo. Washtuke. Si umeona tumewashtua kidogo na wao wameanza kutoa vitu vyao. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunawashtua kidogo, alafu baadaye tunakuja kuachia mitambo yao. Wajipange kweli kweli. Msimu ujao hatutaki kupoteza chochote. Fountain Princess hatutaki kupoteza chochote. Msimu ujao tunataka tufanye kweli. Kama tumemaliza ligi msimu wa nafasi ya pili, tuna uwezo kutoa ubingwa na ndio nia yetu, na ndio maana Fountain Princess tumesajili kweli. Hatutaki maneno maneno. Matajiri wa soka tunafanya kweli. Karibuni Dodoma.
Shukrani, tukutane kesho.
Karibuni kesho kwa Mkapa, waandishi wa habari tunamikaribisha. Tunahitaji support yenu kwenye soka la wanawake. Karibuni mno, karibuni sana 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 sana. Na naomba pia wasemaji waendelee kuongezeka. Nataka competition, yani naona kama nimepwaya hivi. Nataka competition, wasemaji wa timu za wanawake msiogope. Karibuni sana kwenye soka la wanawake. Karibuni tutoe support. Tunaweza. Timu pekee ya wanawake inashiriki AFCON. Itachezwa pale, amini sijui ni India, sijui ni wapi, lakini itachezwa AFCON. Kwa hiyo karibuni kwenye soka la wanawake. Tunalitaka kombe, tunaitaka support, tunataka kuandika historia mpya Tanzania, soka lisio la wanaume peke yake. Na ndio maana Fountain Academic ikaamua kumtafuta semaji pekee Afrika Mashariki na Kati. Ni mmoja tu brother, ni huyu mmoja tu kwenye soka la wanawake. Kama kuna msemaji mwingine wa soka la wanawake ajitokeze, alete amsha amsha. Namtaka msemaji wa Simba Queen ajitokeze, azungumze kama ambavyo tunazungumza soka.
Inawezekana ikawa assignment sasa kwa timu za wanawake kuhusu wasemaji.
Exactly. Kabisa kabisa, watafute wasemaji, wasiogope. Tunataka competition ya wasemaji, tunataka competition ya timu, tunataka tuonyeshe kwamba hata sisi tunaweza. Kwa hiyo msemaji wa Simba Queen yupo, lakini mbona akalala doro? Aamke, tunataka amsha amsha kwamba tunamhitaji na yeye hata kwenye mechi pia azungumze, atoe neno.
Shtue.
Na mimi nampa taarifa kwamba msemaji wa Fountain, msemaji la makao makuu ya nchi.
Kukutana kesho kwa maana ya maandalizi kwa ajili ya msimu ujao na mashindano ambayo tumeyaandaa. Hiyo pia sio sababu kwamba tutofanya vizuri, kwani katika kikosi chetu ndio maana nimesema tuna wachezaji ambao wametoka kwenye mashindano hivi karibuni ambao wametoka kuziwakilisha timu zetu za taifa kwa maana under 20 na under 17. Kwa hiyo kuwa na wachezaji hao ni kwamba sisi tuko tayari kwa ajili ya mechi ya kesho.
Mchezo wa kesho ni mchezo wa kijamii. Huwezi kuulinganisha kwenye ligi, huwezi kuulinganisha na chochote. Nasema ni mchezo wa kijamii kwa sababu ni kwamba kama Fountain Gate waliotangulia wanasema hawajafanya maandalizi yoyote. Hata sisi Simba hatujafanya maandalizi yoyote. Isipokuwa kwa sababu ni swala kitu cha kijamii, lazima tukutane. Na timu Simba kama Simba ni taasisi ambayo ina kazi zake nyingi, lakini moja ya kazi yake ni pamoja na mpira. Kwa hiyo ni kwamba kwa sababu tumekutana kama mpira, tutacheza mpira kesho kwa ajili ya moja kutambulisha na sisi baadhi ya wachezaji ambao tumewasajili wapya. La pili ni kwamba tunafungua kwamba tunaanza season. Kwa lazima tuwaonyeshe wachezaji ambao tutaanza kwenye nao kwenye season. Kwa hiyo ni kwamba mchezo wa kesho tunategemea sana usiwe na vitu vingi vya kifundi sana, lakini tutegemea kuwaona wachezaji na jamii ita.